Leo tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, siku ya kimataifa ya Kiswahili duniani, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa siku hii kuadhimishwa duniani kote. Mheshimiwa Balozi Dr. Getrude Mongella, hii siku inamaanisha nini kwako?
Kwangu mimi siku hii ni ya muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo inaifanya Afrika na yenyewe iweze kutambulika ya kwamba watu wa Afrika walikuwa na lugha zao ambazo zilikuwa za muhimu na zilikuwa zimeendelea. Kiswahili ni lugha ambayo imeeleweka duniani kote, imeeleweka Tanzania, na mimi nashukuru ya kwamba ukombozi wa bara la Afrika nao ulitusaidia sana Kiswahili kufahamika, kuvuka mipaka ya Tanzania. Lakini pia kazi ambazo tumezifanya katika Umoja wa Afrika na katika elimu ya lugha nadhani imetusaidia sana. Imetusaidia kwa maana ya kwamba watu wengi walikuwa hawajatambua ya kwamba tunapojiita Francophone, Afro, Anglophone, tunapoteza utu wetu, tunapoteza kutambulika kwetu. Na mimi kwa kila siku nashangaa kwa nini watu wajiite Anglophone na Francophone. Na nilipokuwa nikifanya kazi katika bunge la Afrika, kuna wakati mtu aliniudhi akasema, "Madam Chairperson, you are favoring the Francophone, Anglophone. Every time you are giving them a chance to speak." Nikamwambia, "After all, you are making a big, big mistake. I'm not a Francophone no Anglophone, I'm Swahiliphone." So katika nchi sasa hivi najisikia I'm really Swahiliphone, lugha ya Kiafrika, lugha ambayo itatufanya na sisi Waafrika tutambulike.
Umepokeaje swala la AU au bara la Afrika kwa ujumla kupitia umoja wao kukubali kutumia lugha ya Kiswahili, kwa maana kwamba kuirasimisha ile lugha na kuitambua kwamba ni lugha mojawapo ya mawasiliano ya bara la Afrika? Wewe ukiwa ni muasisi wa kuhakikisha kwamba Kiswahili pia kinaingizwa na kinatambulika na bara hili.
Kama katika mimi nilitambua hili mapema sana, kwa sababu wakati nimeomba kazi Umoja wa Mataifa nilikuwa nafahamu Kiswahili, Kiingereza na Kikerewe, na ndivyo nilivyoandika ya kwamba naomba kazi nikitambua ya kwamba mimi Kiswahili ndio lugha ninayotumia na nina matumaini ya kwamba siku moja itatambulika kama lugha ya kufanyia kazi katika Umoja wa Mataifa na katika bara la Afrika. Na kama nilivyosema, ni lazima tusisitize, mpaka leo tumepata kujikomboa kwa kutumia lugha za wageni waliotutawala. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuimarisha lugha za Afrika. Kwa mfano, tungeweza kuendelea kuimarisha Igbo, kuimarisha lugha nyingine za Kiafrika ambazo zimefahamika mahali pote, kwa sababu watu walitambua tu Kiarabu, na kwa Mwafrika wa kawaida Kiarabu sio lugha yake tu, lakini ni lugha ya wenzetu waliotoka bara la Uarabuni. Sasa kweli imekuwa ni lugha yetu ya Kiafrika ya Kiswahili ambayo imetutambulisha kama watu wa bara la Afrika. Mimi nimefurahi sana, na tuendelee tuimarishe, na lugha ya Kiswahili imeisha imarika. Ni lugha katika fasihi, ni lugha ambayo imeimarika sana, na vitabu vimeandikwa na watu kwa kweli hawana sababu ya kutotambua Kiswahili kama lugha ya bara letu la Afrika.
Na labda kwa mtizamo wako kama kiongozi almaarufu na kiongozi wa miaka mingi, Kiswahili kina nafasi gani katika uongozi, kwa maana kwamba kutumika na viongozi waliopo, ama wawe wabunge au wanachama wa chama aina moja au nyingine, au hata viongozi kwenye taasisi na kwenye serikali?
Kiswahili kina nafasi kubwa sana kwa sababu ni lugha ambayo fasihi yake imeendelea sana, hilo moja. Lakini la pili, Kiswahili kina nafasi kubwa kwa sababu lugha nyingi hasa za Kibantu matokeo yake, mashina yake yametokana na lugha ya Kiswahili, na lugha nyingi za Afrika zinatokana na lugha ya Kibantu ambayo imekichukua katika bara ya Afrika, kusini mwa Afrika, lugha nyingi zinatumia Kibantu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba haitatupa matatizo, lakini hasa kwa viongozi, mimi nadhani sio tatizo, kwa sababu ukiangalia hata Kiingereza chenyewe tunajiumauma, Kifaransa tunajiumauma. Sasa tuanze kutumia lugha ambayo tukishaikamilisha kabisa hata viongozi wanaweza wakaitumia kwa ufasaha zaidi. Na ningependa niseme, ukiangalia katika kutumia lugha zetu ambazo ni za Kiafrika zinatufanya tuonekane watu zaidi kuliko kutumia lugha ambazo ni za kigeni na hatuzifahamu vizuri. Kwa hiyo nafasi ipo ya viongozi ndani ya bara la Afrika, viongozi nje ya bara la Afrika, wote wanaweza kutumia. Ukiangalia mfano mzuri ni Tanzania na Afrika Mashariki, ambako tumekuwa tukitumia Kiswahili na kimetusaidia kutuunganisha watu wa Afrika Mashariki na sehemu mbalimbali ambazo tunatumia Kiswahili. Kwa hiyo tujipe moyo, na sisi ambao tumetumia lugha hii kwa muda mrefu tuhakikishe ya kwamba tunasambaza Kiswahili na tunatumia Kiswahili fasaha.
Wito wako kwa wanaoadhimisha siku hii kimataifa ni upi?
Wito wangu ni kwamba acheni kuigaiga mambo msiyoyajua. Watu wengi hawajui Kiingereza vizuri, hawajui Kifaransa vizuri, hawajui Kiarabu vizuri, alafu mnang'ang'ania kujiumauma na lugha msizozielewa. Tumieni lugha ambayo mnajisikia na mnajisikia kwamba nyinyi ni watu wa bara la Afrika.
Asante sana.
Asante.